Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mtazamaji wa Maisha ya Sasa Online TV pamoja na BinaTv, karibu sana kwenye mwendelezo wa kuelekea tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 hapa Jangwani Mafuso kwa Mnyalu, tutapokutana kwa ajili ya uzinduzi wa EP ya msanii ambaye anaitwa Grit, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa kizazi kipya hapa Tanzania na Dar es Salaam. Nafahamu kwamba tumetoka kuzungumza na mwenye jiji lake mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Kumbilamoto, amezungumza mambo mengi zaidi, tumezungumza na wadau, lakini hili ndilo eneo ambalo tukio lenyewe linakwenda kufanyika. Tuko na Mnyalu mwenyewe, ukiona ile posters pale juu imeandikwa Mnyalu Presents. Kwa hiyo huyu ndiye Mnyalu mwenyewe, na hapa ndiyo sehemu ambapo hilo tukio litafanyika siku ya Jumamosi. Na Mnyalu, kwanza sisi tumefurahi sana kukutana na wewe na tumefurahi kutupa nafasi ya kushuhudia tukio kubwa kabisa ambalo linakwenda kufanyika siku ya Jumamosi ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Ni Jumamosi tu, tumebakiwa na siku chache kuelekea hiyo siku yenyewe ya tukio. Labda wewe kama Mnyalu, mmoja kati ya watu ambao wametoa backup support kwenye tukio hili, una kipi la kuzungumza kuelekea hiyo tarehe 1 ya mwezi wa 10?
Tarehe 1 mwezi wa 10 kutakuwa na uzinduzi wa albamu ya kijana wetu. Nasema kwa sisi wanajangwani, huyu kijana ni mmoja wa familia yetu.
Ndio.
Kwa hiyo Jumamosi nasema watu wote karibu, pia kwa sababu kuna ugeni wa mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, pia ni kiongozi wetu, ni mlezi wetu.
Ndio.
Tunasema wadau wote karibuni siku ya Jumamosi, mambo mazuri yatakuwa Jangwani Mafuso Cooperative Society.
Okay.
Na
Kwa yule labda ambaye anatufuatilia kwa sasa na afahamu sehemu ambayo ipo Jangwani Mafuso kwa Mnyalu, labda unaweza kumpa direction, anafikaje hapa?
hapa ukitoka Kariakoo ni eneo hili la opposite na jengo la Mwendokasi, sisi ndo tuko hapa, tuko muda mrefu, tuko hapa, tuna miaka mingi. Kwa hiyo mambo yataenda vizuri, mambo yataenda vizuri.
Okay.
Kwa hiyo tuseme tu wote karibuni Jangwani, na show hii itakuwa ni kubwa, itakuwa kubwa kwa sababu na sisi ni watu wakubwa wa muda mrefu, kwa hiyo show itakuwa kubwa.
Okay. Okay.
Yeah.
Haya, sawa. Kwa yule ambaye labda anataka kufahamu, anasikia tu Mnyalu, Mnyalu, ni shughuli gani labda ambazo unajihusisha nazo na anaweza kukupata vipi na vitu kama hivyo?
Okay, sisi tunajishughulisha na mimi kama mimi najishughulisha na mambo ya utengenezaji wa maturubali, matents, tuseme kitu chochote kinachohusiana na kushona, sisi tunahusika, ila pia mimi ndo mwenyekiti wa eneo hili la Mafuso. Yaani ukizungumzia Mafuso manake unapoenda sokoni si unakuta kuna mali zimeletwa. Kwa hiyo sisi ndo wahusika wakuu.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa haya malori yote yanayoleta mizigo Dar es Salaam.
Haya, na wanakupataje labda kwa mawasiliano, nambari yako ya simu na
Okay, ukitaka kutupata sisi tunatupata kwa kutumia namba ya simu 0765 38 87 03. Pia kuna namba nyingine 0719 370 430. Sisi unatupata.
Haya, cha mwisho kabisa ambacho natamani kumwambia mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa kuelekea siku ya Jumamosi ya uzinduzi wa EP ya Unachezaje ya Grit.
Uzinduzi huu utafanyika siku ya tarehe 1 mwezi wa 10, siku ya Jumamosi. Sisi kama wanajangwani na huyu bwana Grit kwa sababu ni moja familia yetu, kwa hiyo tunaomba Watanzania wote au wana Dar es Salaam wote wafike eneo la Jangwani Mafuso. Ukiuliza Jangwani Mafuso, mimi naamini watu wa Dar es Salaam wote wanafahamu na wanatambua nini kinafanyika Jangwani Mafuso. Kwa hiyo siku hiyo tunasimamisha shughuli zote za wanajangwani, tutakuwa na jambo letu na msanii wetu Grit.
Yeah.
Aha, shukrani sana, umetoka kumsikiliza na kumtizama Mnyalu ambaye anahusika na masuala mazima ya utengenezaji wa maturubai. Ashakutajia nambari zake za simu, unaweza kuwasiliana naye. Bei zao ni rahisi kabisa na unapata kitu bora ambacho kina uimara na hautojutia kufanya nao kazi. Hao ni moja kati ya wadau wakubwa kabisa ambao wametoa backup support kuelekea usiku wa unachezaje EP ya msanii ambaye anaitwa Grit siku ya Jumamosi ya tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Mgeni wa heshima atakuwa mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, anaitwa Kumbilamoto. Kwa hiyo Watanzania wote, wana Dar es Salaam wote, tukutane kwa ajili ya kushuhudia usiku wa kihistoria. Harmorap atakuwepo, atakuwepo kina Mkojani, kina Suleiman Kidunda na watu wengine wengi mashuhuri ambao watakuja kwa ajili ya kutoa backup support katika usiku huo. Endelea kufuatana nasi katika matukio mbalimbali ya baada na kabla ya tukio hilo. Asante na kwaheri kwa sasa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.